Naam, karibu mwana michezo tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha weka alama ya kengele, itaweza kuwezesha kupata taarifa ambazo tunakuwa tukiziweka unazipata moja kwa moja. Moja kati ya wachezaji wa Young Africans, left footer, mchezaji ambaye anacheza upande wa kushoto Young Africans, Shadrack Boka, moja kati ya sajili ambazo Young Africans walizifanya katika msimu huu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni, sio? Sasa hii sajili bana ni moja kati ya sajili hatari sana ambayo Young Africans itakuja kuwanufaisha. Kwa nini? Angalia jinsi ambavyo ameonyesha good performance katika mchezo wa Red Arrows ambao ilikuwa ni siku ya Yanga Day, siku ya mwananchi. Angalia jinsi ambavyo anamwaga maji. Anyway, wengi wanazungumza kwamba Shadrack Boka ni kama Joyce Lomalisa Mutambala, lakini mimi ukiniambia Joyce Lomalisa Mutambala na Shadrack Boka unawapa asilimia ngapi ngapi kwa ngapi? Mimi nakupa 40 kwa Joyce Lomalisa, alafu pia 60 kwa Shadrack Boka, sio? Kivipi? Najua Lomalisa amecheza michezo mingi sana na ameonyesha good performance nzuri, lakini Shadrack Boka ameonyesha mchezo mmoja na ameonyesha performance jinsi gani ambavyo unacheza. Tuanze kwa Shadrack Boka ambaye leo tunamzungumzia. Shadrack Boka mara nyingi alikuwa anasaidiana na Clatous Chota Chama kwenye upande ambaye Chama alicheza kama winga, sio? Sasa kuna muda ambao Shadrack Boka alikuwa anapewa pasi na mtu kama pale katikati, viungo washambuliaji, mtu kama Stephane Aziz Ki, sio? Mtu kama Duke Abuya anatoa pasi upande huo, Chama Clatous anampa pasi, mwisho wa siku Shadrack Boka anamwaga maji. Shadrack Boka wakati akienda kumwaga maji, labda anamwaga maji hakuna chochote ambacho kimetokea kwenye goli la mpinzani, yuko sharp sana kurudi katika eneo lake na kuweza kukaba na kuweza kurudisha mpira, yani kuplace kwa kasi sana, na anajua namna gani ya kuweza kumkwepa mpinzani, sio? Na tuishuhudia kwenye ule mchezo ambavyo jinsi gani ambavyo alikuwa anaonyesha good performance, good creativity, risk taker, na ni mpambanaji sana hasa katika kupambana, tofauti na Joyce Lomalisa ambaye alikuwa anamwaga maji, lakini kwenye upande wa kurudi kuna kazi. Tuseme kwamba Kibabage ana shughuli sana kwa Shadrack Boka, ambapo wako wawili wanacheza upande huo, lakini sio kwamba Kibabage ana performance nzuri. Kibabage ana performance nzuri tu sana ambayo anaonyesha kwa Miguel Gamondi, lakini Shadrack Boka ana creativity jinsi gani ya kuweza kumtoka mpinzani na jinsi gani nifanyeje ili niweze kutupia maji. Na Shadrack Boka akishafika golini mara nyingi yeye anachoangalia ni kumwaga maji, anaangalia nimpe nani, anamwaga maji. Angalia ile bao, angalia ile cross ambayo aliipiga, mwisho wa siku Clement Mzize akapiga vibaya, ilikuwa kidogo iingie golini. Kwa hiyo Shadrack Boka hakika ni mtu na nusu. Hapa Young Africans wamepata kitu, hivyo Kibabage hajipange kwa Shadrack Boka. Usiache kusubscribe, bonyeza hapo kwenye neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.